Mwanafunzi wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 9 katika shule ya msingi ya KARI mjini Kisii alishambuliwa na mbwa koko 6 katika shamba la kituo cha mafunzo ya ukulima cha ATC. Msichana huyo alikuwa ameandamana na wenzake wakati kisa hicho kilipotokea. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Obed Maseno alisema mwanafunzi huyo alipata majeraha mabaya na anapata nafuu katika shule ya mafunzo ya matibabu maalum ya Kisii. Taarifa zaidi kwenye mseto wa Magatuzi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo alisema juhudi za wanafunzi wengine walikuwa wakiandamana na msichana huyo kupiga mayowe hazikufua dafu. Alisema msichana huyo alipata majeraha mabaya kwenye miguu, mikono na tumbo kabla ya kuokolewa. Alitoa wito kwa mashirika ya usalama kuwalinda watoto wanafunzi dhidi ya mbwa koko.
Ningesema tena hivi, mtoto leo ni wa mwingine ameumwa, kesho ni wako. Kwa hivyo kama uko na mbwa na you're not taming them well enough, please with the authorities so that maybe those dogs can even be eliminated for the security of the child.
Mtoto mdogo anayesoma maisha yake yameharibiwa eti kwa sababu kuna umbwa wamefugwa, hakuna mtu anayejua mwenyeji na wako njiani mara watu wanapita. Tunaomba tafadhali vyombo vya ulinzi mtusaidie. Otherwise ni kitu cha kuhuzunisha sana.
Wakati huo huo, wakulima huko Murang'a wameeleza wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya wizi wa parachichi katika mashamba yao. Wakulima hao walisema mtindo huo umewasababishia hasara kubwa na huenda wakauza parachichi ambazo hazijakomaa katika masoko ya kimataifa.
Maneno inataka synergy kutoka kwa kila mtu, kwa mkulima, kwa sisi wanachama, cooperative people, also the Murang'a Assembly, ndipo tuungane mikono, tuangalie kama tutapata sheria ile itatulinda na ile tu itazuia hawa wakulima wetu kuharibiwa na hawa middlemen.
Kwingineko, zaidi ya vijana 300,000 kote nchini watanufaika na mafunzo ya kubuni programu za kompyuta nchini katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii ni katika mpango unaolenga kuzuia ukosefu wa ajira katika maeneo ya mjini na mashambani.
This program runs all the way to 2027, and out of the 1 million target by then, I think Kenya, we have set aside 300,000 learners to come from Kenya. So I think that's a very, very ambitious target, and we are fortunate enough that these opportunities is accessible and for any young Kenyan.
Wakati huo huo, zaidi ya punda 1,000 katika kaunti ndogo ya Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wamepata chanjo. Shughuli hiyo iliyofanywa kuadhimisha siku ya punda duniani ilinuia kuwahamasisha Wakenya kuhusu majukumu na mchango wa punda katika mapato yao.
We see a great improvement in today's activity, especially in terms of the number standout, that a total of 500 donkeys have been attended to, dewormed and given some multivitamin boost. And also we see an improvement in both in numbers and health as a result of the effects of the closed slaughterhouses and also the efforts put in place for the owners to take care of the donkey.
Hatimaye, katibu mwandamizi katika Wizara ya Maji Dr. Andrew Tuimur ameagiza miradi ya maji ambayo imesimama huko Mombasa kukamilishwa ifikapo mwishoni wa mwezi Oktoba mwaka huu. Hii ni katika jitihada ya kuimarisha usambazaji wa maji katika kaunti hiyo.
Kipevu is being rehabilitated at a cost of about 280 million, and this will enable it serve about 17,000 people on the other side of near Kipevu. And of course, there will be other areas that it will serve through exhausters and so forth. So that plan should be ready before the end of the before by November, so that it can serve sanitation purposes in Mombasa County.
Edwin Austin, Kurunzi Mashinani.